Kwingineko, baada ya kuwapa Catholic Monks kichapo cha alama 112-6 wikendi iliyopita, Top Fry Nakuru watajitosa ugani dhidi ya Kabras Sugar. Ari yao kuu ikiwa ni kuendeleza mwanzo mwema na kutetea taji lao la Kenya Cup. Wana Wanyore watazuru Kakamega kwenye mechi ambayo wamepigiwa upatu kushinda.
Baada ya kuanza msimu huu kistadi kwa kulaza Catholic Monks 112-6 wikendi iliyopita, mabingwa watetezi wa kinyang'anyiro cha Kenya Cup wamenoa makali yao, ari yao kuu ikiwa ni kuendeleza ustadi wao katika mechi yao ya pili itakayoandaliwa Kakamega dhidi ya wenyeji Kabras Sugar.
This is our first game against our first 15 game against Kabras. We just need to stay cautious, but stay confident as well.
As the defending champions, you realize this is so tough for us. Everyone is now focusing on us and bring the game onto us.
Wanyore wanatarajia upinzani wa Kabras Sugar utaridhisha, haswa baada ya wanakabras kustahimili makali ya KCB wiki iliyopita.
They have lots of experienced players, and that is going to be one of a good game for us actually.
Mkufunzi mkuu wa Wanyore Dominic Abimana amepigwa jeki na idadi kubwa ya wachezaji kwa kikosi chake na ana imani ya kutetea taji hilo. Hata hivyo, changamoto yake ni kuhakikisha wachezaji hawa wanapata muda wa kucheza.
The rotation of players, we have planned that very carefully, and the people who need to be on stream right now, they're on stream.
Katika mechi tofauti siku ya Jumamosi, Mean Machine watagaragazana Lunch Bar Queens, Western Bulls wawe wenyeji wa Mwamba RFC na Total Nondies wachuane dhidi ya Catholic Monks. Moses Wahesi, KTN Michezo.